Mungu anapokuambia ni wakati wa kushughulikia jambo fulani, basi kuna upako wa kushughulikia jambo hilo wakati huo. Na huwezi kuahirisha hadi wakati mwingine unaona unafaa, au wakati ambao unaona itakuwa rahisi, au wakati unahisi uko tayari. Kwa sababu huenda ukasema, unajua nimechoka sana kuvumilia hali hii, nafikiri sasa nitalishughulikia jambo hili sasa. Sasa unaweza kuta kwamba Mungu hana upako kwa ajili yako wakati huo. Lazima tujifunze kuwa Mungu anapozungumzia jambo fulani katika maisha yetu, basi tunapaswa kumtii. Ikiwa unajua Mungu anaongea nawe kuhusu mtazamo wako mbaya, basi ushughulikie wakati huo. Ikiwa unajua Mungu anaongea nawe kuhusu kutosamehe moyoni mwako, usitoe vijisababu vya kijinga kuhusu jinsi vilivyo ngumu kusamehe watu. Nikwambie nini ni ngumu? Ni kuchukia watu. Hilo ni jambo gumu zaidi kuliko kusamehe watu. Msamaha ni rahisi ukilinganisha na chuki na uchungu na mfundo na kujawa na sumu hiyo wakati wote. Ikiwa Mungu anakuponya kutokana na mazoea fulani ulionayo ambayo ni maharibifu, ikiwa Mungu anaweka kidole chake katika hali hiyo, basi huna haja ya kufikiria kwamba huwezi kufanya hivyo, kwa sababu Mungu hataongea nawe juu ya jambo fulani pasipo kukupa uwezo wa kulishughulikia hadi kupata ushindi.